Uweze kuelewa kuna mahali Mungu hatakupa kutulia, hatakupa kutulia. Umepita geti la kwanza, unamsifu Mungu na kumtukuza Mungu, sawa, lakini kuna geti lingine linakuja. Wana wa Israeli walitoka geti ya Farao wakakutana na geti la bahari ya Shamu, ilibidi lazima wapite. Walitaka kukata tamaa, walitaka kurudi. Mungu akasema subirini muone wokovu wa Bwana, ninyi mtatulia, songa mbele. Musa songa mbele. Na Mungu akapasua maji na akatengeneza njia pasipokuwa na njia. Na watu ambao wanasema Mungu hawezi kukufungulia njia kwa sababu ya hali ulionayo, hawamjui aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Hawamjui kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye aliyekutengeneza, ndio anajua alikuletea duniani kwa ajili ya kitu gani. Mungu wetu si Mungu wa hasara, ni Mungu wa faida. Hata kama unamkimbia kama Yona, atakufuata huko baharini, kwa sababu amewekeza kwenye maisha yako. Na kwa sababu amewekeza kwenye maisha yako, anataka ufikie kiwango ambacho amekusudia, kwa sababu atapata utukufu katika kile unachofanya. Hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to God. Ngoja nijaribu hivi. Petro, malango yote yale hakupambana na shetani. Biblia inasema walimuomba Mungu kwa juhudi. Kitu cha kwanza, tengeneza uhusiano wako na Mungu. Kuna sehemu ya kupambana na shetani, lakini cha kwanza inapofika kwenye malango, kwenye fursa, usihangaike na shetani kwanza. Wacha yale maombi yakipendwa. Si unajua maombi yakipendwa, unagombana na shetani hata kama hajagombana na wewe, mradi tu ana lebo ya shetani, unataka kumgonga. Yesu hakugombana na shetani kila eneo. Alifocus kwenye mapenzi ya Mungu, alifocus kwenye mahusiano yake na Mungu. Shetani akitokea alikuwa anatwangwa. Kwa usalama wa shetani alikuwa anapisha njia, na ndio maana saa nyingine ukiokoka shetani anakupisha, unatokea kwa anapita kule. Hallelujah.